Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika NBC Premier League, na wakati huu tutaangazia mzunguko wa 20 kwa kutazama mabao 10 bora na saves 10 kali. Bila kusahau tutamwangazia mkali wetu kwa wiki hii pamoja na kile ambacho kimeonekana katika lenzi ya kamera yetu, nini kilinaswa. Na mabao bora 10 kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 10, Bruno Gomes, Singida Big Stars dhidi ya Kagera Sugar.
Goma. Kaseke. Ndefu kumtafuta Bruno, anagonga kichwa Bruno! Oh! Ni yeye! Ni yeye yule yule kinara wa magoli wa Singida Big Stars. Bruno Gomes anamuonesha mwalimu kwa nini amemsogeza mbele. Aliongoza. Una ujumbe unatumwa mahali ukiwa umeandikwa katika lugha ya Kispaniola. Bila shaka ujumbe utakuwa umefika huko ulipoelekezwa. Bruno Gomes, goli lake la 7 msimu huu. Haikuonekana kuwa na hatari, maana mabeki walikuwa watatu, golikipa alikuwa wanne. Hakuna letarajia, mimi mwenyewe pia binafsi nikajua pale hawezi kuruka kichwa, lakini alichofanya kipa anakula kanzu, japo anaruhusiwa kudaka kwa mkono. Goli la kwanza la Singida Big Stars, goli la 7 kwenye msimu huu kwa Bruno Gomes.
Namba 9, Enock Mayala, Namungo dhidi ya Polisi Tanzania.
Kaitoa pasi kwa Dennis Cuthbert. Edi Kipagwile sasa anajaribu kuondoka nayo, kaikiwa katika njia. Edi Bahati Kipagwile, nafasi kwa Polisi, nafasi nyingine ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili, yule yule Mayala Enoch anauweka ndani ya kamba, anaoduaza hapa Namungo. Enock Mayala anafunga bao la pili, wanafunga ukiwa pungufu Polisi. Alisema hapo awali wanaonekana kuzitaka mno alama tatu za leo Polisi Tanzania. Hawakuwa na papara yoyote. Tazama Idi Bahati Kipagwile hakutaka kufunga yeye, akamwekea Enock Mayala. Idi Bahati Kipagwile anaonekana ukomavu wa hali ya juu. Tazama, alikuwa na Deogratias Munishi akiona hapana, hapa nimpe tu mwenzangu Enock Mayala. Bao la pili, Polisi wakitangulia tena, akienda kupiga ile somersault kule Enoch.
Namba 8, Edmund John, Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji.
Kufika la tatu ndo kuna kwa mtihani, ukigawa uwanja kwenye sehemu tatu. Anaweka kwenye njia ndani kule Maguli. Oh, goli la pili. Anajichanganya pale beki na kipa wake. Alijichanganya pale beki na kipa wake katika mpira ambao kuonekana kuwa na madhara yoyote. Wanauacha pasi maridadi, aliweka kwa kichwa ile Captain Lianga. Maguli akapiga katikati ya beki Adeyum Sale na goalkeeper Alon Kalambo, wote wawili wameukosa. Kijana Edmund John aliyoingia kipindi cha pili anaweka mpira nyavuni. Geita Gold wakiendelea kuongoza Nyankumbu.
Namba 7, Richardson Ng'ondya, Simba dhidi ya Mbeya City.
Asisti 7. Ng'ondya anaweka pasi kwa Salum Kihimbwa, anasakwa mtu hapa. Kihimbwa anamkusanya Shomari Kapombe. Kihimbwa bado kuna boli. Salum Kihimbwa jaribu kucheza ndani kule, nafasi nzuri, oh, 1-1, miracle goal. Richardson Ng'ondya nimemtaja kwamba ni nyota hatari kweli kweli, anaruka juu kama Cristiano Ronaldo, staili yao ile ile kama Sokoine, kama Dar es Salaam. Inakera hiyo, inaumiza hiyo. Mnyama Simba anaruhusu bao. Mnyama Simba anashangazwa na kuduazwa hapa na vipi? Salum Kihimbwa alimkomba akamkusanya Shomari Kapombe, akamchezesha rumba, akamchezesha bongo flavor, akakubali, akaichop ndani kule. Mahewa tu Mohamed Hussein amekwenda pale, Ng'ondya anakutana na pochi hili hapa lina mahela. Mimi na goli Aishi Manula amekwenda chini, mpira umepita juu, kaogelea tu kama kwenye dimbwi la.
Namba 6, Abdul Suleimani Sopu, Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons.
Jaribu kupita sasa, pita Israel Bajana. Abdul Hamid Suleiman Sopu. Sopu! Abdul Hamid Suleiman Sopu. Bao la kwanza lilifungwa dakika ya 4. Hii ni dakika ambayo inakwenda ni ya tatu ya kipindi hiki cha pili. Abdul Hamid Suleiman Sopu anauweka ndani ya kamba akimpoteza tena mlinda mlango. Sio Abdul Kagozi wa Azam FC akiwa amesimama. Abdul Hamid Suleiman Sopu alipiga mbele ya Yusuf Mlipili. Pasi nzuri kutoka kwa Sospeter Israel Bajana akiwa anachungwa kwa umakini na Yusuf Mlipili, lakini akishuhudia ule mpira Zabona Mayombya, mpira ukiwa anakwenda ndani ya kamba na kuandika bao la pili kwa Azam. Amelala yo mlinda mlango Yona Amos.
Namba 5, Fiston Mayele, Yanga dhidi ya Ihefu Sports Club.
Atafanya nini? Oho, Mayele sasa. Mayele cheza mlinzi yule. Bado Fikiri na Asuba. Fisto! Mwamba huyu hapa. Ukimwona tu jua kazi ipo. Mwamba huyu hapa. Usiku wa kisasi. Usiku wa kisasi. Usiku wa kisasi. Unalipwa, unalipwa, unalipwa kwa gharama yoyote ile. Goalkeeper Fikirini Bakari ameuza shamba la babu yake, ameuza shamba la mama yake. Wananchi wanafurahi sasa baada ya mtetemo kusikika. Kwa wapi? Fiston Kalala Mayele, ndendende ndendende, mwamba huyu hapa, bonge la striker, mkonga anajua kucheka na nyavu.
Namba 4, Kipre Jr, Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons.
Jaribu kupambana sasa, anaingia nayo Kipre Junior kwa mara nyingine tena. Kipre Junior! Hatimaye amefunga Kipre Junior akiandika bao la tatu kwa upande wa Azam, huku pia akiwa yuko tayari kuingia Idi Suleiman Ali alipambana akapita nayo Kipre Junior akiiachia tu kwa mlinda mlango Yona Amos, ikapita nzima nzima kama ilivyo, akawa anaitizama Yona Amos na kuandika kwa bao lingine tena kwa Azam Football Club. Kipre Junior alikuwa na drive na akaimwangalia alipo mlinda mlango.
Namba 3, Saido Ntibanzokiza, Simba dhidi ya Mbeya City.
Sasa jaribu kucheza John Raphael Bocco anamwekea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Saido! Wow! Bonge la bao linafungwa na Saido Ntibanzokiza antibiotic. Shuti aina ya Samba Loketo. Shuti made in Dubai. Likasafiri kuja Dar es Salaam Tanzania, linawaburudisha Simba ndani ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam. John Bocco alimwekea mwamba Lusaka akadance Samba Loketo. What a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai. Wazungu wamo hawamo, Dubai football imo.
Namba 2, Pape Ousmane Sakho, Simba dhidi ya Mbeya City.
Kibu Dennis Prosper amezaliwa upya, lakini pasi yake imekuwa mbovu, wanapoteza. Pape Sakho, Pape Sakho! Hii sasa ndo Simba ya Dubai. Naoni Sakho Dubai kulipa kisasi ni hapa hapa. Wameenda kushangilia kama Mbeya City. Wamesema tuliwaona.
Na bao la tatu kwa Simba linafungwa vile vile, wanalipa na wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Mbeya City wanalipwa kwa shangilia ya kukera, wanakerwa kwa bao zuri, wanafurahia meno 32 nje. Kibu Denis amezaliwa upya, amezaliwa Dubai, kama amekosea akazembea Ng'ondya, akapaka rangi nyeupe, akaambia tulia, tumetoka Dubai, tumepanda ndege kubwa, tumetua Dar es Salaam. Imeachua kiki moja, bunduki moja, bomu lile amenyongwa kwa nyonga. Goalkeeper Lamek Kanyonga amenyongwa vibaya sana. Pape Sakho, Senegalese International, what a goal! Goli la kikatili kweli kweli, goli la kuchinja, ambia njonjo njonjo njonjo, anaita wenzake, anataka kuwalipa kwa stairi. Mdundiko kama Beatles. Robert anaambia mimi ni kocha wa boli.
Na nambari 1 ni David Kameta Duchu, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Martin Lanfia, Eliuta Mpepo amemsetia nani? Ismail Aidan Mwesa, Frenki Kameta, Kameta! What a goal! Welcome KMC. Anakwenda kumpa tano Salum Mayanga, kocha, asante kwa kunipa nafasi. David Frenki Kameta anauanza mwaka vizuri akiwapa furaha mashabiki wa Mtibwa Sugar. Bao moja zuri sana, dhani ingekuwa vile. Alijaribu kudive David Kisu mapigano, safari hii ilikuwa ni uongo mtupu mbele ya shuti la David Frenki Kameta. What a shot! Team captain anafanya vile vinavyo
Na saves 10 bora kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 10, Jeremiah Kisubi, Namungo dhidi ya Polisi Tanzania.
Ibrahim Abdallah anajaribu kucheza Hassan Salum Kabunda. Kabunda anajaribu kufinya, Kabunda anagonga ile. Inakataa kuingia. Tazama, alikwenda kuipangua mlinda mlango Jeremia Ramadhani Kisubi.
Namba 9, Yona Amos, Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons.
Bajana. Kipre Junior tena kama mwanzo tu. Kipre Junior cheza mlinda mlango Yona Amos. Kwenda kucheza tena.
Namba 8, Ishaka Hakimu, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
kwa Mahadhi. Mahadhi anaiacha kwa Gust nani? Vincent! Shughuli ilikuwa hapa Vincent Abubakar
Namba 7, Mahmud Mroivili, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
si mchezaji mwepesi mwepesi. Tiani kwa Mahmud Mroivili. Abrahman Musa. Musa! Imagine that Nikona alicheza Mahmud, lakini sio wa mtu wala mnyama kufa.
Namba 6, Fikirini Bakari, Yanga dhidi ya Ihefu.
Shabani Sedaya Bembo ka cross nzuri kabisa. Oh, wow! What a save! Nzuri sana kutoka kwa goalkeeper Fikiri. Cross dongo ile ya Jumaa Shaban ikamkuta captain Bakari Nondo Mwamnyeto akakandamiza mkwaju ambao
Namba 5, David Kisu, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Yesa! Amekataa David Kisu mapigano. Kwa kwenda kuandika bao la pili, pengine kama si jitihada na uwezo mzuri wa David Kisu.
Namba 4, Mahmud Mroivili, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Ahmani Musa. Musa amekataa Mahamud Mroivili. Waliseti mpango. Abraman akasema hapana.
Namba 3, Razak Shekimweri, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Saliboko amekataa Razak Shekimweri.
Namba 2, Christopher John, Namungo dhidi ya Polisi Tanzania.
Napigwa shuti habari, mpira unacheza la mlinda mlango Christopher John anautoa nje kona. Ilipigwa ile akasafiri nayo akaenda kuitoa, akaenda kuipangusa.
Na nambari 1 ni Razak Shekimweri, Mtibwa Sugar dhidi ya KMC.
Alikupitika, penyeza pasi ile. Awesu mapema sana anapewa jaribu Razak Shekimweri, mzaliwa wa Tanga.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni Godfather wa mitaa ya Bujumbura, Antibiotic, kiboko wa makipa, adui wa nyavu, fundi haswa, Saido Ntibanzokiza,
John Bocco alimwekea Mwambo Lusaka akadance Samba Loketo. What a goal! Antibiotic amemtafutia Lameck Kanyonga, nyonga imevunjika. Wapi unakwenda Lameck Kanyonga? Kutana na shuti moja ambalo limezaliwa kutoka Dubai.
mwamba ambaye anawatumikia wekundu wa Msimbazi kwa hivi sasa katika michezo miwili rasmi ambayo kavaa uzi wa Lunyas. Tayari umuhimu wake umeonekana kunako kikosi cha Simba, akiwa kafunga mabao 5 na asisti 1. Kwa ujumla kahusika kwenye mabao 6 katika mechi mbili tu. Huyu ndiyo Godfather ambaye wanasimba wanajivunia. Huyu ndiye Godfather ambaye nyasi za viwanja vingi vinamtii na anatoa burudani kweli kweli.
Mziki wa mpira wa mnyama Simba zinatembea pasi, Saido Ntibazonkiza zinaweza kwa hat-trick maybe. Saido Ntibazonkiza, hat-trick. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura anasema mama we, Simba patamu. Ni hat-trick yake ya kwanza, mechi ya kwanza kwa Simba. Wanakwenda kupongeza kwamba wewe ni Godfather, wewe ni mfalme, anakwenda chini.
Hakika Allah anatosha na hana mshirika, kama ambavyo yeye mwenyewe hupenda kusema.
Hapo ni hat-trick yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba, ni hat-trick ya 4 katika NBC Premier League. Godfather Bujumbura, Mungu ampe nini? Pochi hili hapa lina mahela madolari mengi.
Jicho la kamera yetu kwa wiki hii limenasa kisanga Salmin Hoza dhidi ya mwamuzi Jonesi Arukia. Hoza anaikataa kadi huku mwana Kibuta analilia kwamba ni yake. Uwanjani vituko ni vingi, kumbe bana ilikuwa ni janja ya nyani. Hoza alishaonywa mapema na hii ilikuwa ya pili, anastahili.
Anakumbushwa hapa, ndio amekumbuka, ndio nilisema kumbukumbu zangu alishapewa kadi ya njano kipindi cha kwanza, kwa ile ilikuwa ni ya pili. Anaitwa Salmini Idi Hoza. Hawezi kucheza na kadi mbili za njano uwanjani. Kadi ya pili, okay. Lakini kadi hii hapa dakika 30 alionyeshwa, ndio alimkata Dani Lianga, kadi ya njano alionyeshwa, kwa ile ilikuwa ni ya pili. Anaitwa Salmini Idi Hoza. Hawezi kucheza na kadi mbili za njano uwanjani. Kadi ya pili.
Hadi hapo ndiyo tamati ya Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.